Bodi ya ligi pamoja na wao wenyewe pamoja na CAF washathibitisha walipigwa dola 10,000 milioni 23 kwa imani za kishirikina pale Afrika Kusini. Mwaka jana walipigwa faini Gade Michael pale Mbeya akiwa na mwaga imani za kishirikina. Kwa timu ambayo wanaamini uchawi duniani, soba napiga duniani ni makoro. Sasa mechi hii tunaomba waamuzi, sisi tunataka mtuchezee haki. Tunaamini kwa mujibu wa CAF sisi tuna mashabiki wengi nyuma ya National milioni 35. Milioni
35.
hiyo Tanzania, sio duniani. Tanzania hawa mashabiki hawataki chochote mbele ya marefali. Marefali wachezeshe fair. Kama tunafungwa tufungwe fair, kama tunatoa sare tutoe fair, sio? Na kama tushinde tushinde kweli kweli, tupewe maana yake tusidhulumi. Hao milioni 35 Yanga maana yake inashikilia furaha ya watu milioni 35. Simba wako 100,000 Tanzania. Sasa wewe nakwambia, kama unaweza kupendelea timu yenye 100,000, unaachaje kuwaumiza watu milioni 35 kwa nyumba fulani? Ndio maana tukasema wachezeshe fair. KMC tutamchakaza. Yaani hata ukimwangalia atakuwa hatamaniki.
Zile tano sasa zikarejea.
Kaka tano, hii ni raundi ya pili. Tuna mechi kubwa tarehe 24. Hili Mwarabu aogope. KMC ni lazima tumfanye vibaya ili dunia ijue timu ya tatu kwa ubora barani Afrika, Young Africa imefanya mauaji katika nyumbani kwake. Yaani kaka, tutamfanya ambao ni kama Kibaka amebasimu Kariakoo.
Sawa sawa
Kila mtu mwenye jiwe, mwenye wembe, mwenye nini, ndio tutamfanya KMC. Yaani hata tamanika kama
sawa, wape mwalimu, wape mwalimu, wape mwalimu.
Mwalimu, mechi ya Simba ilikuwa ichezwe kesho tarehe 14 hapa hapa Jamhuri, imeahirishwa. Lakini pia ukitizama wewe una mechi ya CAF Champions League, yeye ana mechi ya CAF Champions League. Simba imeahirishwa mechi yake na TFF kutokana na bodi ya ligi kutokana na kigezo cha kuwa na mechi ya CAF Champions League ambayo ni siku 7 mbele. Hii imekaaje?
Simba ni last born. Last born kazi yake ni kudeka. Yaani wanapenda kudeka deka. Wanapenda kubembelezwa bembelezwa. Ni kama vitoto vidogo fulani. Ndio maana Simba timu ndogo maana yake hivyo. Na jambo la kwanza fanya utafiti. Kokote Yanga ikicheza, Simba hatamani kabisa mechi inafuata wacheze wao. Au hujaona hiyo? Kokote tulicheza mechi ya Neremeleki pale Chamazi. Mechi ya pili wakaanza kuandamana, wakasema hatutaki uwanja wa Chamazi, si una nini? Au mshasahau? Wana imani za kishirikina. Kaka, watu wanawekeza kwa wachezaji. Watu wanawekeza kwa wachezaji. Wametoa takwimu. Yanga ni nafasi ya 6 kwa timu tajiri barani Afrika. Yanga wanawekeza fedha kwa wachezaji. Wao wanaokota okota. Ndio maana hawataki ni kwa. Ndio maana tukamwambia kuna haja gani waishe? Mechi yao tarehe ngapi? 23. Cheza leo upate fitness, uende kuwe na asset akakugonge, urudi ligi kuu Tanzania bara hapo. Lakini kwa sababu wanapenda kudeka, wanapenda kubembelezwa. Last born. Ndio maana tukasema hawa wanakosea mpira wetu, hawezi kuwa timu kubwa. Timu kubwa haiogopi mechi. Yanga na ubonda leo, Jumatano yuko na Polisi na ubonda, Jumamosi yuko na Mwarabu anambonda.
Sawa sawa baba, tunaua tena.
Hiyo ndio Yanga Afrika. Yaani sasa Yanga anataka kuonyesha mechi zake. Huu tunamkunguta, Polisi tunamkunguta, na Belouizdad naye tunamkunguta. Tunataka msimu huu tunataka tuchukue vikombe vitatu vyote. CAF Champions League tuchukue, ligi kuu tuchukue, na Azam Federation tuchukue. Hiyo ndio target yetu. Sasa hawa washalewa na nafasi ya pia Mapinduzi. Washalewa sasa hivi nafasi ya tatu ligi kuu Tanzania bara. Ndio sifa za timu ndogo.
Mwalimu, unajua wachezaji ambao mlikuwa mmewamisi Aziz Ki, Stefan, Djigui Diarra.
Unakosea, sikia unakosea. So wachezaji umamisi, malizia wachezaji wa AFCON.
Haya,
Anzia hapo.
Hapo sawa.
wachezaji wa AFCON tuliowamisi.
Mwandishi unafeli wapi? Unafeli wapi?
Sikiliza. So wachezaji wa AFCON, so umesikia, so wachezaji wa AFCON uamisi.
Unafeli wapi?
Zungumza mfungaji bora.
Nani?
Rudia. Sikiliza. Sema hivi, wana Yanga mlimisi Stefano Aziz Ki, mfungaji bora mtarajiwa mwenye magoli 10 ambaye anaongoza.
Twende maswali bwana.
Unasema tena bwana mwalimu mmemisi mchezaji wa AFCON namba 10 bora. Sema mwalimu tumemisi kipa bora wa AFCON Djigui Diarra. Rudia hapo.
Mwalimu, tuanzane na hapo.
Mwalimu, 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 mwalimu,
Funga. Ingia goli.
Mwalimu hapo shukrani.
mwalimu.
Hapo shukrani, twende tukatizamie mchezo hapo baada ya dakika 90 tutakutana hapa.
Sikiliza, mchezo nishazungumza. Yaani KMC vyovyote anavyotaka. Wako nafasi ya 4, tunaheshimu. Wako nafasi, tunaheshimu KMC natoka mjini kama sisi. Lakini tunaenda kuheshimu katika quality.
Sawa.
Hakuna timu yoyote sasa hivi barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara wakaenda kupishana na Yanga hivi, wapishana na Yanga, KMC watarudi nyuma. Wakiamua kupishana na Yanga, maafa ya chuma tano yataweza kuongezeka ikawa double. Narudia tena, timu yoyote unapocheza na Yanga, timu yoyote unapocheza na Yanga, ukitaka kupishana kwa quality ya Yanga yoyote, National mwenyewe hakutaka kupishana na Yanga, alirudi nyuma. Simba anataka kupishana na Yanga kwa chuma tano. KMC mechi ya kwanza kupishana na Yanga chuma tano. Tarajia leo KMC watasema tupishane na Yanga. Wakiamua kupishana na Yanga, tunatokea mahapa na nchi hii itatangaza bwana, kuna maafa yametokea, bendera kanusu mlingoti.
Na shukrani mwalimu.
Karibu tena.
Haya, unasema.